Nani? Hey, mke wangu wao. Jamani wao, mke wangu. Jamani nimekumisi mke wangu jamani. Eh, nani kuna hiyo? Eh, baba huyo. Baba. Eh, mimi baba. Eh? Za huko mwana. Safi kabisa. Eh? Ah.
Sasa nini kuchelewa kufungua mlango?
Umeanza tena mke wangu.
Kaka, sielewi marafiki zako wamepatwa na nini. Nimepita kwa Sultani, nimemkuta anaongea peke yake.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Bado mdogo wake na rafiki yako Agogo amefariki. Naenda kumpa taarifa Agogo, namkuta naye amefariki.
Yaani muda wote nimekupigia simu uje kunipokea stendi. Cha ajabu ukawa uko busy na mambo yako. Kweli jamani? Yaani inaonekana hujanimisi kabisa mume wangu. Kwa nini?
Afu sijakwambia toka juzi mwenzako simu yangu ile nimeiangusha. Sasa ina kreki, kwa hiyo nashindwa jinsi ya kupokea pale kile kibutton kile kinacheza. Lakini simu zako nilikuwa naziona.
Sema tu na wanawake zako. Yaani hujanimisi hata kidogo. Yaani mimi nimekaa huko najua mume wangu atakuja kunipokea stendi. Cha ajabu wewe hautaki kupokea simu. Nafika hapa nagonga uko busy na mambo yako. Kweli?
Wanawake gani mke wangu? Mimi mke wangu mmoja tu wewe. Eh? Toka umeondoka miezi 6. Eh? Nitakuwa na nani mwingine? Eh. Wewe nawe.
Nikaoge kwanza. Mambo mengine yaendelee.
Ah. Sawa, haina shida.
Agogo amefariki?
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Agogo na mdogo wake wote wamefariki?
Ndiyo. Sasa najenga mashaka na wewe usije kufariki kaka yangu.
Unajenga mashaka na mimi? Kwa lipi au kivipi? Maana kufa ni mipango ya Mungu. Afu sikia mdogo wangu nikwambie, mimi Dinongo sichimbwi. Kama umekuja kunichimba, ujue kabisa hapo umepotea. Mimi sichimbwi na sichimbiki. Mimi ndio Dinongo, mjukuu wake Mkulumilo.
Salubia, usijishangae.
Tunakuruhusu uende nyumbani ukawatoe hofu familia yako.
Sawa, asanteni kwa hivi vitu mlivyonipa.
Mume wangu. Vipi kwa chumbani kwa mtoto ambaye nimekuta kuna mizigo mizigo ni ya nani?
Oh. Nilisahau kukwambia nilihitaji kwanza upumzike, alafu kisha kula tuzungumze. Lakini kwa kuwa umetaka kujua haina shida. Ile mizigo ni ya mdogo wangu Mahama. Wakati umesafiri nimepata ugeni wake. Hivyo kile chumba cha mtoto ndo amelala yeye kule.
Kwa hiyo huyo mtoto atalala wapi?
Atalala naye kule.
Unasemaje wewe? Yaani mimi mwanangu akalala na huyo mtu ambaye mimi simfahamu. Hivyo mwanaume unajisikia kwa ndicho unachokiongea? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki maneno mengi. Naomba uingie kule chumbani, ukatoe hiyo mizigo ya ndugu yako, utajua uipeleke wapi. Ila ninachokitaka mimi naenda kamtandikia mwanangu alale. So mbona mtoto alivyochoka hivi?
Lakini mke wangu naye ni babake mdogo.
Mimi hayanihusu. Cha kwanza simjui huyo Malamba na sijawahi kumuona. Ila ninachokitaka katoe mizigo ya huyo ndugu yako. Nataka nimtandikie mwanangu alale.
Mimi nitajua nini cha kufanya.
Naomba unyanyuke sasa hivi.
Mke wangu jamani, mbona vitu vingine vidogo mpaka tupishane kelele jamani? Mahamba mimi pia ni mdogo wangu. Yule baba yake mdogo pia ana haki ya kulala naye.
Gogo, umeingia kwenye kijiji kigumu sana.
Na usijaribu kuungana na wachawi.
Kuna mwenzako ameungana na wachawi, tumemwangamiza.
Nadhani unamjua Maji Marefu.
Mimi ndio Gogo, mpaka majini wananibariki, siondoki.
Gogo,
Na
nakupa kazi, hakikisha msukule chizi anapona.
lakini mnanipa kazi ngumu sana. Mwenye mzukulu wake amenionya.
Gogo, unatusikiliza sisi au unamsikiliza huyo mpuzi?
Nawasikiliza nyinyi.